Well, a female rapper kutokea pande za Plus One, namzungumzia Nicki Minaj, amejikuta kwenye shutuma zisizokuwa za kweli baada ya mtu mmoja kupiga simu polisi na kuripoti kwamba mtoto wa Nicki alikuwa akifanyiwa unyanyasaji nyumbani kwake pale LA, yani Los Angeles. Sasa mkasa mzima uko hivi, inadaiwa kuwa kituo cha huduma kwa watoto walipokea simu kutoka kwa mtu asiyejulikana akidai kuwa kuna unyanyasaji wa mtoto nyumbani kwa Nicki. Sasa maafisa wa polisi walifika nyumbani kwa Nicki Minaj kwenye mida ya saa 12 asubuhi kufuatilia jambo hilo. Baada ya kufika, walimkuta Nicki na mume wake Kenneth Petty na kuongea nao, kisha waligundua kulikuwa hakuna unyanyasaji wowote nyumbani hapo. Sijui unanielewa eh? Yes, sasa inadaiwa ilikuwa ni prank, yani mchezo wa mzaha au wa masiara ambao ulifanywa na mtu huyu ambaye alipiga simu kutoa ripoti tukio hilo ambalo lilikuja kugundulika kwamba sio tukio la kweli, sawa eh? Sasa na ukiangalia kwa nchi kama Marekani haki za watoto of course zimekuwa zikichukuliwa very very serious. So kama ingekuwa ni kweli mtu mzima Nicki Minaj angeingia kwenye scandal au angeingia kwenye kesi ambaye ni kubwa mno ambapo of course pengine angepigwa faini ya hela nyingi kinoma. Mimi nahitaji kufahamu comment yako ni nini kwa huyu mtu ambaye aliamua kufanya jambo kama hili, kuwapigia polisi na kumwambia kwamba Nicki Minaj bwana anamtesa mtoto wake. Have you ever ishai kutokea kwako? Na of course kitu kama hicho kikitokea kwako, what are you gonna do about it? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni